Fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Siku ya Agasti 24 ilikuwa ni siku ya uapishwaji wa Rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema zilizofanyika katika uwanja wa Taifa wa Mashujaa jijini Lusaka. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria, na Rais Samia alikutana na kufanya mazungumzo na Rais Hichilema ambapo amempongeza kwa ushindi wa nafasi ya urais pamoja na kuwapongeza wananchi wa Zambia kwa kufanya uchaguzi wa amani. Mbali na salamu za pongezi, amemwahidi Rais Hichilema kuendeleza ushirikiano na uhusiano wa kihistoria uliopo baina ya Tanzania na Zambia. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa Hichilema wamezungumzia umuhimu wa kuihuisha mikutano ya tume ya pamoja ya kudumu ya ushirikiano ili kuweza kubaini fursa mbalimbali za ushirikiano ikiwemo kuimarisha ushirikiano uliopo wa shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA na bomba la mafuta la Tanzania na Zambia TAZAMA. Lengo la mikutano hiyo, mbali na kuibua fursa mbalimbali, pia ni kuweza kutatua changamoto zilizopo katika sekta mbalimbali ili ziweze kuwa na tija na kutoa manufaa kwa nchi mbili hizo. Mheshimiwa Rais Samia ameeleza umuhimu wa kukuza biashara baina ya Tanzania na Zambia ili uende sambamba na uhusiano wa kihistoria uliokuwa nao. Mheshimiwa Samia ameiomba serikali ya Zambia kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam kupitisha mizigo yake, ombi ambalo lilikubaliwa na kuungwa mkono na Mheshimiwa Hichilema. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Hichilema ametoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais Samia na Watanzania wote kwa kumpoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Hichilema amemshukuru Rais Samia kwa kushiriki katika sherehe za uapisho na kuahidi kufanya kazi na nchi zote jirani na utayari wake katika kushirikiana na nchi hizo katika kudumisha urafiki wa kidugu na kihistoria kwa maendeleo ya wananchi wake. Rais Hichilema amesisitiza umuhimu wa kukuza biashara kama njia ya kujenga uchumi wa nchi yake na kuinua maisha ya wananchi. Vile vile alizungumzia umuhimu wa tume ya pamoja ya kudumu za ushirikiano, hususan zenye suala zima la kushughulikia changamoto zinazokwamisha ushirikiano, ambapo ameahidi kutoa msukumo wa kisiasa kuhakikisha mikutano hiyo inafanyika mara kwa mara. Vile vile Mheshimiwa Rais Hichilema amemshukuru Rais Samia na Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete kwa kazi nzuri aliyoifanya na uongozi uliotukuka katika kusimamia timu ya waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Madola, na ameeleza kuwa yeye kama kiongozi mgeni yupo tayari kujifunza kwa viongozi wa kongwe. Katika hatua nyingine, Rais Samia amemwalika Rais Hichilema kufanya ziara nchini Tanzania na Rais Hichilema amekubali mwaliko huo. Hii ni Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Tunazo updates tunazokuletea kwa wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.